Lazima kinamna fulani hivi kwa mtu ambaye basi tunasema ana akili timamu lakini pia ana moyo huu wa kibinadamu wanyama, lazima apate huruma kwa kitu ambacho kimemkuta Bacteria.
Mm. Yeah. Mm.
Bacteria ni producer japokuwa sio famous kivile kama tunavyodhani, lakini tujue kwamba kuna maproducer wengi sana ambao wako in background ambao wanawasaidia wale maproducer main ambao tunawatambua kama Esto Keys, umeona, na wengine wengi wapo ambao wanawapatia ideas, yani pamoja na kwamba hatuwatambui, lakini wapo ambao wanawapatia mawazo mpaka tunaona hizo kazi zao zinakuwa nzuri, na mojawapo pia ni Bacteria, na ni mtu ambaye anasema kwamba wamefahamiana kitambo sana, lakini sasa inapofika wakati wa magumu tunasema ndio wakati ambao wa kuona kwamba kuna ile true friendship, unajua, yani wakati mtu anapopitia changamoto ndio wakati wa kuonyesha urafiki wa kweli.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Sasa kwa hiyo hichi kitu ambacho wanakifanya ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba basi they really care kwa watu ambao basi wanaendelea kufanya nao kazi pamoja, na kitu ambacho amefanya Naseeb Abdul kutoa hiyo dola 15,000 ambayo kibongobongo ni karibia milioni 37 hivi.
Oh yeah, sahihi.
Yes, kina mafani hivi ni kitu ambacho tunaamini kwamba kinampush yule mtu, lakini pia kitampa matumaini, na at the end of the time kama atakuja kupona, tunaamini kwamba ni mtu ambaye bado atakuwa anaendelea kuwa na mchango mkubwa sana kwenye game nzima ya muziki, sasa kwenye upande mzima wa maproducer.
Mm. Mm. Si ndio? Sahihi.
Ya, ni kitu ambacho kwa kweli tunakifurahia sana. Lakini pia kuongezea kwenye hii birthday ya Naseeb, niliona kwenye page moja walijaribu kutoa background yake kidogo, yani kwamba bana huyu jamaa ametokea wapi.
Mm. Yeah. Mm.
Unajua umetuambia hapo kwamba ametokea Tandale, lakini wakatuambia background ya muziki kwamba miaka 2006 hapo jamaa ilibidi kidogo auze nguo nini, mtumba mtumba safi, unaelewa?
Oh, unaambiwa bwana mzee wangu bwana Naseeb Abdul tunavyomuona nowadays bwana, sasa hivi tunavyomuona mshikaji bwana nini, mara kapanda flight mara namna gani vipi, ila background yake bwana ni ya moto.
Oh yeah. Aha.
Yani mwana ambaye sio mafanikio yamekuja kama tunavyomuona nowadays.
Sana. For real, for real.
Unaambiwa bwana Diamond bwana, kama anachokisema kwamba kuna ni mshikaji ambaye ameshauzaga nguo, umeona bwana, hizi nguo za mitumba nini, sijui kuuza zile CD za muziki nini, si unajua bwana.
Yes.
Kwa hiyo ni mshikaji ambaye tunasema kwamba amepambana katika engo yake.
Amehustle, yes, for sure, for sure.
Mm.
Wanasema by 2006, yani 2006 alikuwa anapambania kupata pesa ya studio, yani unajua.
Mm. Yeah.
Hapa tunaongelea miaka 19 iliyopita, unajua.
Mm. Noma.
Miaka 19 iliyopita, lakini sasa tunaona mafanikio sasa hivi. So kina mafani hivi, wewe ambaye ndo unaanza safari yako ya tasnia yako kina mafani hivi, just know kwamba hamna kuchelewa, yani wakati sahihi huo unakuja.
Mm.
Mafanikio ambayo tunaona sasa hivi kwa Diamond Platnumz yameanzia miaka 19 iliyopita. Sasa wewe usione tu kama amepaa kufika hapo alipofika, lakini kina mafani hivi ni kwamba kuna hustle zimetumika na namna fulani hivi, lakini pia Mungu anahusika kuhakikisha kwamba basi anafika hapo alipo, kwa sababu ndo ambaye anatupatia uzima.
Mm. Sahihi.